Tumsifu Yesu Kristo. Basi hii inakuwa matangazo kidogo na utaratibu ambao utafuatwa baada ya kumaliza. Napenda kuongea kidogo kuhusu kijana wetu, ndugu yetu katika Kristo, ndugu yetu Asukolo Asende. Ni ndugu yetu katika Kristo, ni Mkatoliki. Alipofika hapa Finland mwezi wa 7 tarehe 1 hivi, alijiunga moja kwa moja na kanisa letu la St. Colman, akaungana na kwaya yetu kama kondakta kulingana na kipaji ambayo alikuwa nayo ya uimbaji. Sio kila mtu ana kipaji ambao alipewa na Mungu. Ndugu yetu ana kipaji cha kuongoza. Tangu aliposhika usukani wa kwaya yetu alileta power kwaya yetu, na watu wakapata shauku sana ya kwanza kujitolea kuja kumwimbia Mungu. Basi tulishiriki naye kijana wetu Asukolo mara ya mwisho, kumbuka ilikuwa mwezi wa 3 hivi, tuliingia misa hapa, vitu vilikuwa vizuri kabisa. Mwezi wa 4 tarehe 18 ikawa ndio misa ya kwanza kabisa na yake ya mwisho, ambao alichangamsha kabisa, watu akawa ni mzima kabisa, hana tatizo yoyote, aliongoza misa kawaida tu. Baada ya hapo tukasikia habari inaingia hivi, amefariki. Fariki. Hapo hapo haijapita tu dakika 30, haijapita, hapana, angali hai, yupo, lakini hali yake ni mbaya, yupo hospitali. Wataalamu wao wakafanya kila kitu, ujuzi wao wote, lakini hawakufaulu. Ilipofika siku ya posho, yani Saturday, tarehe 17 ya mwezi wa 5 ya mwaka huu, akakata roho. Mungu alimpendelea zaidi kuliko sisi wanadamu. Kanisa nzima la St. Colman, ndugu Asukolo, linakutakia mapumziko mema. Nenda na amani ya Yesu Kristo, na Mungu aiweke roho yako vyema peponi. Inahuzunisha sana. Sijui tutapata kondakta mwingine wapi ambaye yuko hapa. Yote kwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajua.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.